Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiendelea na maudhui yetu kuhusu makhalifa katika Uislamu, na ikiwa tuendelea na Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Jana tukaeleza Sayyidina Abubakar mchango wake katika vita vya Badri na baadhi ya matukio yaliyotokea hali ya kuwa yeye yuko Madina. Inshallah leo tutajaribu tumalize ya hayo matukio, baadhi ya matukio ya Madina, kisha tuingie katika khilafa yake. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alikuwa ni mkwe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni father in law wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia binti yake Nana Aisha radhiallahu anha. Katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja ni Nana Aisha binti Abubakar ni Siddiq. Na katika moja ya tukio ambalo la mhusu yeye Sayyidina Abubakar ni tukio la Hadithul Ifk. Hadithul Ifki ni tukio ambalo Nana Aisha radhiallahu anha alisingiziwa uchafu. Ukisoma katika Suratun Nur utaipata hadithi kama hii. Na Nana Aisha alisingiziwa na kipote cha watu wakiongozwa na Abdullah bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqin. Huyo ndo alieneza uvumi wa tukio kama hili. Kihakika ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitoka kwenda vita, kaida yake akipiga kura nani katika wake zake atakayemchukua. Na katika vita kama hivi ile kura ikamwangukia Nana Aisha, ikabidi Nana Aisha awe ndo mwenye kusafiri. Katika kurudi sasa, walikuwa wanawake wakikaa katika vijumba hivi ambavyo vimefinikwa kama tuseme nini, kama cage, imefinikwa vizuri, stara kamili, yawekwa juu ya ngamia, wakienda na lile jeshi. Na walikuwa wanawake wa zama kama hizo walikuwa si wanawake wanene, waweza ukabeba kile chombo na wala usi feel uzito wa kuwabeba. Sasa Nana Aisha radhiallahu anha akawa amepoteza, inasemekana mkufu wake au chombo chake cha dhahabu, na ule msafara ulikuwa umetulia, akitahamaki hana mkufu kama ule, akarudi nyuma kwenda kukitafuta, ajua jeshi limetulia pale, limesimama mahali fulani. Akarudi Nana Aisha kwenda kukifuata, na muda wa kukipata kile kitu na kurudi, lile jeshi likawa lishaondoka, na hawakuweza kujua kama Nana Aisha yuko ndani ama ametoka, kwa sababu kile kipando walikuwa masahaba hawafungui kuangalia wala nini. Na kaida Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwata sahaba nyuma ili kuangalia kama kuna kitu ama kuna majeruhi, kuna mtu, kuna hivi. Sasa Nana Aisha alipoondoka akaona ule msafara umeondoka, akawa ametulia pale mahali, usingizi ukamtukua.
akitarajia kuwa wale jamaa watatambua kuwa hayuko katika ule msafara, watamrudia waje wamchukue. Ikitahamaki amepata usingizi, na ule sahaba akaja akamwona na Aisha yuko pale amelala. Basi yule sahaba hakutia story naye wala nini, ni kiasi ya kumwamsha na kuondoka. Akampandisha kwenye ngamia yake, yeye yuko mbele na Aisha yuko katika ngamia yake. Na Aisha asema katika hadithi ni kuwa yule bwana hakumzungumzisha wala hakumjibu kitu wala hakumwambia kitu chochote. Hakuna story yote iliyotokezea, ilikuwaje, mbona uko hapa, ni vipi? Na Aisha katika kuieleza hii hadithi asema yule sahaba hakumzungumzisha kitu chochote. Mara yuatahamaki, jeshi msafara ushafika na Aisha hayuko. Baada ya muda mchache wana watu wawili waingia, yeye amepanda juu ya ngamia na ule sahaba yuko mbele. Sasa wanafiqin kina Abdullah bin Ubayya bin Salul, hawa walikuwa ni wanafiki na wakipenda kutia zile chuchuchuchu na kutia maneno na kutia fitna, wakaanza kueneza kisa kuwa na Aisha amezini na ule sahaba ambaye ameingia naye Madina. Na Aisha asema habari hizi zilienea mji mzima Madina muda mwezi mzima, watu wamsingizia na Aisha. Na sengine ile habari huzungumzwa ikaonekaniwa ni kweli, watu wengine ni mahodari katika kueneza habari, ule urongo kuona ni ukweli. Basi kukawa na masahaba wengine wakazibeba hizi habari, kina Mistah na mfano wao, wakawa wao wamekubali ile story kuwa na Aisha amefanya machafu, wakawa wazieneza na wao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwendea na Aisha, yuko kwa babake Saidina Abubakar na mamake, akamwambia na Aisha kuwa ikiwa hukulifanya hili jambo basi Mwenyezi Mungu atakuswafisha, atakuweka mbali nalo, lakini ikiwa umelifanya tubia, kwa sababu mwenye kutubia Mwenyezi Mungu atamsamehe. Na Aisha alilia sana, siku kucha alilia. Kamgeukia babake akamwambia, babangu, utanijibia vipi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hebu niteteeni. Saidina Abubakar akasema sijui nimwambie nini Mtume. Kimgeukia mamake, mamake amwambia pia sijui nimwambie nini. Saidina Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa yeye yuko mbali na yale ambayo yatuhumiwa kuwa amefanya machafu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kumsafisha na Aisha katika Suratul Nur aya ya 11, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Takriban aya 10 hivi zimeteremshwa kwa ajili ya kumtakasa na Aisha, mpaka wale ambao waliokuwa wakieneza uvumi kama ule wakaekewa adhabu ya kuchapwa. Na mmoja katika wale ambao walizikubali hizi habari ni Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha alikuwa ni ibn khala wa Sayyidina Abubakar, alikuwa ni kazani yake Sayyidina Abubakar. Na Mistah ibn Uthatha alikuwa miongoni wa Muhajirin waliotoka Makka wakaja Madina. Na Mistah bin Uthatha alikuwa ni mtu maskini, hali yake taabani, na alikuwa akifadhiliwa na Sayyidina Abubakar. Chakula chake, pesa zake, Sayyidina Abubakar ndo alikuwa akimsimamia.
Sayyidina Abubakar ndio alikuwa akimwangalia Mistah. Lakini Mistah huyu huyu ndiye aliyekuwa akieneza zile habari kuwa na Aisha amefanya uchafu. Sasa kiubinadamu Sayyidina Abubakar ni babake yule, ni babake Aisha, lazima kutakuwa na kitu, kutakuwa na dhiki. Alipoburaishwa na Aisha kuwa hakufanya jambo kama ile, uchafu kama ule, Sayyidina Abubakar ni Siddiq aliapa kutomsaidia Mistah. Alisema huyu kuanzia leo hakuna tena bahasha, account kwisha, hakuna kupatiwa kitu chochote, simsaidii kitu chochote. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Sayyidina Abubakar na yuatufundisha sisi pale alipoteremsha aya aliposema, wala ya'tali ulil fadli minkum wasa'ati an ya'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Aya hii imeteremshwa baada ya Sayyidina Abubakar kuapa kutomsaidia Mistah, ambaye Mistah huyu alikuwa ashaadhibiwa, ashapata mboko zake, lakini Sayyidina Abubakar akaapa kutomsaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia mtume aya kumwambia wasiape wale ambao wenye fadla na wale ambao waliokunduliwa wenye wasaa, an yu'tu ulul qurba, kuwapa jamaa zao, kuwasaidia jamaa zao. Manake Mistah alikuwa ni ibnu khala, alikuwa ni kazani yake Sayyidina Abubakar. Wal masakin, na maskini. Mistah alikuwa maskini. Wal muhajirina fi sabilillah, na wale waliohama waliogura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mistah alikuwa ni miongoni mwa muhajirin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia waliafu, samehe, waliyasfahu, wasahau kabisa, waachilie mbali. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hamupendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na rahimu. Sayyidina Abubakar alipoisikia hii aya, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hamupendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Akasema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi napenda kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Pale pale akairudi kiapo chake na akaendelea kumsaidia Mistah. Yasemekana akampatia double, ikiwa alikuwa akimpatia 1000 akawa ampatia 2000 kwa sababu ya aya hii. Na Sayyidina Abubakar alikuwa ajulikaniwa kwa ukarimu wake, lakini alipoteleza na kuapa kuwa hatomsaidia Mistah, Mwenyezi Mungu akamuonesha njia na yeye akawa ni mwenye kusamehe na akitaraji msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alichaguliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuongoza Waislamu kufanya hija ilipofaradhiwa mwaka wa 9. Hija ilipofaradhiwa mwaka wa 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakwenda mwaka ule, alimpeleka Sayyidina Abubakar na kina Sayyidina Ali, lakini kiongozi wao katika group kama ile ama Waislamu walipokwenda hija ilikuwa ni Sayyidina Abubakar. Na yeye Sayyidina Abubakar ndio aliotoa khutba yaumu Arafa kuonesha kuwa namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimpatia majukumu yeye Sayyidina Abubakar ilhali yeye yuko hai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe Sayyidina Abubakar ndio alikuwa akiswalisha maswahaba Mtume alipokuwa mgonjwa. Mtume alipokuwa yuko hai na yu mzima alikuwa akiswalisha yeye, hakuna mtu mwingine akiswalisha.
Mwaka wa mwisho wa umri wake alipokuwa ni mgonjwa na hawezi kuswalisha, akawa awaambia masahaba, murru Abubakar bisalah, muamrisheni Sayyidina Abubakar aswalishe. Akipata fahamu Mtume auliza, ishafika time ya swala? Naam, ishafika ya Rasulullah. Haya, Abubakar swalisha. Ikawa ni ishara kuwa Sayyidina Abubakar ni msaidizi wa Mtume pale anapokuwa hayuko, na yeye akaswalisha time yote Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa ni mgonjwa. Katika ugonjwa wake ambao ni ugonjwa uliopelekea mauti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Sayyidina Abubakar alipopata habari za kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, alikimbia moja kwa moja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amelala pale, akamfungua uso wake akamwambia, tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, wewe ni mzuri ulipokuwa hai na sasa ni maiti, bado ni mzuri. Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Wakati alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokezea na fujo na babaiko kubwa sana, kwa sababu kifo siku zote huwa kiko, lakini huwa hakizoeleki, haswa hichi cha Mtume. Maswahaba wengine walikuwa katika fikra yao ni kuwa Mtume atabakia milele. Kuna maswahaba walianguka, kuna maswahaba walishindwa kuzungumza, kuna maswahaba walishindwa kutembea, kuna maswahaba waliobobokwa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alishika upanga haswa, akasema yoyote atakayesema kwa Muhammad amekufa nitamkata shingo. Na huyu ni sahaba, ameishi na Mtume miaka yote, amesikia Al-Qur'an Al-Karim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini ule mshtuko wa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiliwafanya masahaba wengine wakawa hali zao si za kawaida. Sayyidina Abubakar ikabidi aingilie, akamshika Omar, chembele cha Swahili, akamshika matai, akamwambia kaa Omar, keti chini. Akatoa khutba ambayo ni maarufu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote ambaye yuamwabudu Muhammad basi Muhammad ashafariki, na yoyote ambaye yuamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi Mwenyezi Mungu yuko hai na wala hafi. Ndo watu wakaanza kuzundukana. Sayyidina Abubakar akaisoma aya, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Kad khalat min qablihi ar-rusul, wametangulia kabla yake mitume. Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, akifa Muhammad au akiuawa basi mutarudi katika visigino vyenu, yani mutarudi nyuma katika ukafiri wenu. Hapa ndo Sayyidina Umar azinduka, hii aya asema kama naisikia mara ya kwanza ni kama ile aya ya mshukia wakati ule Sayyidina Umar. Yeye ajua Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na sisi na atazidi kuwa na sisi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kifo chake kiliwashtua masahaba wengi, lakini Sayyidina Abubakar ni Siddiq alisimama kama kiongozi, kama rafiki wa Mtume, kama sahaba, kutoa muongozo wakati wa kifo cha bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tutakomea hapa. Kesho tukipata nafasi inshallah tutaangalia matayarishi ya mazishi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na namna Sayyidina Abubakar alivyopatiwa bai'a ya ukhalifa.
Manake katika serikali huwa hakuna vacuum, hakuna uongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakufa, Waislamu wahitajia kiongozi. Kiongozi atakuwa ni nani? Na hapa kuna ikhtilafu nyingi sana, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatuwezesha tuzieleze. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.